Yetu viko vitu vimeharibika, viko vitu havijakaa sawa sawa, viko vitu vina shida, viko vitu eza ni watoto wamebatizwa katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, lakini shetani anajitahidi sana katika kuwatenganisha wao na umoja ambao Baba, Mwana, Mtakatifu ameuingia katikati ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ziko ndoa ambazo zina matatizo namna mbalimbali, heza watu wamebadilishwa namna ya kukiri katika maisha yao, wanakiri tofauti, lakini Mungu ambaye aliyeziunganisha hizo ndoa ndiye yeye aliyezifanya, kwa sababu ndoa ni zawadi toka Mungu, ndiye aliyeziunganisha. Basi hiyo ndoa tunaamini ya kuwa ana uwezo wa kuisafisha na kuachilia ukiri mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko nao siwaelewelewi. Anasema hivi ya kwamba ndoa ambazo zimeunganishwa katika Utatu Mtakatifu, maana yake hivi zina nguvu ya kuratibiwa katika Utatu Mtakatifu ambao ndani yake hauna mpaka wala hakuna mamlaka ya kutenganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unamuona mume wako au unamuona mke wako au muone akuwa akiwa katika umoja ule wa ndoa ambao unaohitaji na ule unaofahamu ambao ulikuja kukiri naye mahali hapa madhabahuni au unaostahili kukua katika hali ya umoja ndani yake, asubuhi ya leo tunaenda kumwambia Baba, huu ni umoja ambao ulioungana na watoto wako, na umoja wako siku zote huwa hautenganishwi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutampalizia Bwana sauti zetu tukimwambia kuwa yako mambo katikati ya maisha yetu yamebadilika kutokana na jinsi tulivyokiri. Tunaenda kukiri sawa sawa na jinsi Mungu anavyohitaji tukiri. Hivi unanielewa? Ukibadilika unavyokiri, utabadilika unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanakiriki kinyonge nyonge, mimi ni mnyonge bwana, sina hichi, na maisha yao yamejaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badilika jinsi unavyokiri ili kusudi uoneshe ya kwamba umoja wa Baba, Mwana, Mtakatifu ni zaidi katikati ya maisha yako, kwa sababu wewe umepewa jina ambalo ni tofauti na wengine walio nalo katika maisha haya. Jina lako la Ukristo limetakaswa katika jina la Baba, Mwana, Mtakatifu, ulizaliwa katika jina hilo. Kwa hiyo ishi tofauti na wengine wanavyoishi, kwa sababu umebadilishwa namna gani unavyokiri. Kama kuna kitu ambacho kilichochafuliwa katika maisha yako, katika umoja wako na Roho na Baba na Mwana Mtakatifu, katika maisha yako ya kawaida, katika maofisi, Mungu anaenda kukitakasa. Sijatambua watu wanachoelewa kitu ninachokizungumza mahali hapa. Laiti ungekuwa unakielewa kitu ninachokizungumza mahali hapa, maana yake ninazungumza hivi, kuna vitu ambavyo vimekufa katika maisha yako vinaenda kuumbwa kwa upya tena. Kuna vitu ambavyo vimeibiwa na kufunikwa katika mashimo vinaenda kukombolewa tena, kwa sababu mwana kazi yake ni kukomboa. Kuna vitu ambavyo vimechafuliwa, hata jina lako, jina la ndoa yenu limechafuliwa, yuko Roho Mtakatifu kwa ajili ya